Naam.
Uongozi sio starehe.
Naam.
Uongozi ni amana.
Naam.
Na huyu anayetaka uongozi lengo lake ni yule mshahara na pesa za CDF na marupurupu ile kwamba atapata.
Kweli.
Hilo ndio itakuwa ni haja yake. Sera amezisoma kiurongo urongo, lakini hakuna ambacho kwamba atatekeleza. Na ndio huyu utaona baada ya mwaka yeye ni mwakilishi au ni MCA au ni governor au nini, ndani ya mwaka mmoja mshahara wake haufiki milioni 1, lakini amejenga magorofa, ameamua ya kutatiza.
Naam. Magorofa ameamwaya. Naam.
Huyu kapata wapi pesa huyu?
Ni mkora, ni mkora shekhe.
Ndio uongozi ehe, kwa sababu kwa hivyo yeye hakutaka uongozi kama amana.
Na sasa unaona Sheikh Mwakidudu, tumesoma watu wawili, mtu yani yeye ametulia afuatwe ile anakataa, alafu kuna mwingine hajapigwa kura shekhe, lakini anazungumza kutetea masala ya umma.
Masala ya umma.
Unamwona huyu mtu eh?
Ni kweli.
Wala hajasema kwamba nitataka kura wala vipi, lakini sasa maisha yake ni kwamba jamani, hapana, ardhi hii niregeshwe wenyewe. Kuna madini pale mlima atakuchimba, je, wenyewe watafaidika na nini? Watu wasichimbe mpaka watu wakae chini, ama yasichimbike kabisa. Unamwona huyu mtu shekhe, ni kiongozi shekhe huyu.
Huyu ni kiongozi.
Na kuna mifano mingi, kuna baadhi ya watu wako hivyo, tutataja na majina yao, lakini kuna baadhi ya watu kwamba labda tuwapiga debe, lakini kuna baadhi ya watu wako hivyo, lakini wengi ukiona shekhe wana kasoro hizi huwa si viongozi.
Kweli. Kwa sababu mimi nikasema uongozi ni amana na unakosekana katika zama zetu hizi, ni hii haya masala ya hivi sasa.
Naam,
Ukitaka kuwa tajiri, ingia ndani ya uongozi, kwenye siasa.
ingia kwenye siasa, kwenye siasa. Naam, hapa Kenya lakini
Yani inaonyesha kuna ukora, inaonyesha kuna ukora mwingi.
kwa sababu ukiona, unaona shekhe, ukimwona mwanasiasa, tukisema mwanasiasa, MCA, kuna mbunge, women rep, mwakilishi wa wanawake, kuna senator hapa, alafu kuna governor, kuna rais.
Naam.
Waona hawa watu shekhe, wewe ukiona yule bwana ameingia kwenye siasa lakini hakuwa tajiri huku nyuma, hakuwa mfanya biashara, lakini ile chuma alipata pale ndani ya ule uongozi, shekhe, huyu mtu ni apigwe darubini sana.
Ni kweli. Kweli.
Maanake si kwamba aliuza dhahabu zake
Ah ah. Hakuwa na dhahabu.
wala kuuza mercury wala kuuza. Sasa yule sasa akiwa mkora na hawa watu wametulia umma na wakinyamaza kimya, pia wa umma nao pia ni wakora.
Ni kweli.
Mbona amuulizi wewe?
Mbona muulizi umepata wapi hizi wewe?
Naam,
Wewe umeanza mamlaka juzi, umepata wapi hizi?
kweli.
Unaona Sheikh Makoroma, tukirudi katika amana,
Naam,
integrity katika uongozi ni utekeleze, utumikie watu.
naam, tekeleze kweli.
Unajua, baada ya kufa Mtume, Abubakar akawa khalifa.
Naam, kweli
Alipokufa Abubakar, yeye alimchagua Umar awe khalifa.
kweli,
Sasa Umar hakuchagua, nafikiri Umar aliuawa katika mihrab.
aliuawa
Sasa ikawa hakuna kiongozi, na wale maswahaba wakubwa wakubwa waliobakia kila kina Uthman, kina Ali, kina Saad bin Zaid, kina Abdullah bin Zubair, Talha bin Ubaidillah, Saad bin Abu Waqas, wanapopewa kwamba kuwa kiongozi, kila mmoja anakataa.
kweli, kama kina Uthman wa kina Ali. Naam, wengi kina Abbas, wengi. Wajua kwa nini?
Ehe, kwa sababu ni amana.
Kwa sababu ni amana, ni upanga shekhe ule.
Ni amana, ni upanga shekhe, wajikataa mwenyewe.
Naam,
Kila mmoja anakataa. Unajua maswahaba walifanyaje?
naam.
Waliwaambia sisi,
Umar amekufa hapa na hakuna kiongozi pale, hakuna khalifa, anakataa.
Umar amekufa, hakuna kiongozi, kila mmoja anakimbia. Waliwaambia sisi, nyinyi maswahaba wakubwa, twawapa siku 3.
Naam,
Walichagua watu sita, hawaliwataja, waambia wewe, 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 Ali yumo, Uthmani yumo, wakaambia twawapa siku 6, mtupatie kiongozi katika nyinyi, mmoja katika nyinyi, mzungumze.
naam, naam. Ingieni hapo mzungumze.
Lakini siku 3 hizi kiisha, kama hakuna kiongozi ambaye kwamba amemchagua nyinyi, twawakata vichwa vyenu nyinyi, twawaua, kwa sababu sio wa kweli.
Naam, unaona maneno hapo, kuna ukweli shekhe. Naam,
Kila mmoja anakimbia.
naam, kwa sababu uongozi ni amana shekhe.
Ni amana. Mpaka mwisho akampata Uthman ibn Affan.
Naam, naam,
Sasa ndio hapa anasema uongozi ni amana. Mbona hapa kwetu kila mmoja ataka uongozi?
kwa sababu ya maslahi.
Hivi twasubiri sisi wawakilishi wa bunge watakaojitokeza, utaona wanafika hata zaidi ya wanane kila mmoja, 20.
Naam. Sasa MCAs kama 20, wabunge kama wanane, alafu utapata magavana kama wanne watano, kwa sababu ungali wanawake na hivyo. Lakini ukiangalia shekhe, pale hakuna ukweli, wanapata ule mshahara, yale marupurupu.
Hakuna ukweli, wanafuata ule mshahara. Kweli kabisa,
Ingekuwa mshahara wa mbunge ni 20,000, mbunge angekuwa anapata 20,000 hapa Kenya.
hakuna angejitokeza.
Naam.